Mwanadada Zari siku ya leo, siku ya wapendanao, ni tarehe 14 2021, ambapo Zari amekuja kuweka picha akionekana wazi kabisa, akimweka wazi mpenzi wake anaenda kwa jina la Dark Stallion au Mr. Man. Sasa ni kwamba wale wa Mbeya tunajua kabisa kwamba Zari alikuwa ameweka picha ya mkono tu, na ambapo tulikuwa tunaona jamaa huyu alikuwa amevaa saa hii hii ambayo tumeiona hapa sasa hivi, lakini pia ni kwamba sasa hivi ni kwamba mambo yote hadharani, ambapo tunaona kabisa kuna mastaa kadhaa akiwemo Harmonize, tunaona mambo yake yameweka hadharani, lakini pia Rayvanny pia akaja kutoboa siri kwamba anatoka na Paula wa Kajala. Sasa leo sasa ni zamu ya Zari. Asubuhi ilikuwa ni Paula pamoja na Rayvanny, lakini sasa hivi ni zamu ya Zari yeye kuweza kumweka wazi mpenzi wake ambaye kiukweli watu wengi walikuwa wanashindwa kufahamu ni nani ambaye mpenzi wa Zari, sura yake inafananaje. Tunakumbuka King Bae alikuwa anamficha sana, lakini sasa hivi huyu wengi wanapenda kumuita Kiwi Bae. Oh, anyway, Zari amepakia picha hii na ni masaa mawili yaliyopita, akaandika Happy Valentine my 9.6 lovers, au sio? Au sio? Afu akaweka emoji ya kopa pale, maana yake ya upendo, maana yake huyu sasa ndio jamaa mwenyewe. Sasa ngoja nikusomee comment mbili tatu kwa watu ambao wameweza kushuhudia posti hii, na kama ujuavyo kabisa kabisa wabongo hawakosi la kuongea kutokana na jinsi ambavyo mambo yamezidi kuhappen. Na kiukweli Zari kiukweli ameweza kuwin kwa jinsi ambavyo unaona kama kabisa kwamba ana furaha ya aina yake. Tunaona kwa muda mrefu sana Zari ameonekana kimya na nani anatoka na Zari. Sasa comment hapa mmoja akasema Happy Valentine Day Daisy the Dark Stallion, akajibiwa hapa thanks babe. Mmoja akasema oh honey look at you all smitten happy Valentine. Anaweka emoji ya makopa kopa na akajibiwa na Zari makopa kopa. Huyu anaitwa Friends Official akasema favorites, akaweka emoji ya kopa. Mwingine akasema beautiful. Mwingine akasema happy Valentine. Tulikuwa tunasubiria kumjua King Bae tujuane. Haya, hatimaye tumemjua. Kelele kwa King Bae wake. Happy Valentine to you and the Black Stallion, au sio? Mwingine akasema kwamba mzuri sana dad, manake ni mzuri. Huyu anaitwa Jojino akasema woyo woyo Mama T katuonyesha Valentine huku kujeni, au sio? Kwa hiyo manake Mama Tifa, unajua kwamba Tifa Dangote mtoto Diamond, Zari anaitwa Mama T, hatimaye ameweza kumuonyesha mpenzi wake au Valentine wake. Kwa hiyo mje mshuhudie. Huyu anaitwa DM Fernando akaja kuweka emoji za makopa kopa. Mwingine akasema piga kelele kwa Zari, au sio? Ametisha sana. Mwingine anasema kwamba hatimaye tumemfahamu. Kwa hizo ni baadhi tu ya comment ambazo watu wamejitokeza kucomment, lakini ngoja niende kwenye peji mbalimbali nione wamezungumza nini, kwa sababu najua kabisa kwamba wale wafitini ambao walikuwa wanaponda kwamba Zari sasa hivi ameamua kujiweka kwa Kiwi Bae, au sio? Kwa hiyo ameamua kumweka wazi bayana, kwa hiyo kila kitu kiko wazi kabisa. Kwa hiyo tunaona wengine hawajaposti, lakini ukweli ni kwamba leo siku ya wapendanao ni kwamba kama hujapostiwa na mpenzi wako, kama hujapostiwa na mchumba wako au mama watoto, baba watoto, basi jua kabisa kwamba leo siku ya leo haikuhusu kabisa, bali ni siku ambayo watu wapenzi na wapendanao huwa wanakumbukana, huwa wanazungumza pamoja, huwa wanapostiana, na pia wanakaa faragha siku ya leo na kuweza kufurahia. Sasa Karima Story ameweza kuposti hapa, nimenyaka posti yake akasema mji umechangamka leo, Zari ameamua na yeye amposti Kiwi Bae wake, Diamond njoo umuone mrithi wako, akimzalia tena na huyu ui. Akasema akiweza kumzalia na huyu itakuwa ni balaa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimeweza ku happen. Lakini pia mambo yamezidi kuwa mengi, matukio yamekuwa mengi. Nisio na maneno mengi sana. Update hii inahusiana na Zari kumposti jamaa yake inaenda kwa jina la Dark Dark Stallion, au sio? Wengine wanapenda kumuita Black Stallion, ni yani zile maana ile ile kwamba dark ni giza, black ni nyeusi. Kwa hiyo jamaa ndo huyo, jamaa ni njemba iliyoshiba, ndio inakamatia Bi Zari, au sio? Na imani na yenyewe itakuwa ina mkwanja wa kutosha, japo hajamtagi. Sijajua kwa nini hajamtagi, maana hataki watu waweze kumkimbilia na kuweza kumuibia, na hajaweza kumtagi kabisa. Sijajua ni kwa nini, lakini nina imani kabisa kwamba mambo yameweza kwenda sawia kabisa. Nisikupoteze muda na wakati, hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment.